So hello, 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 hello guys, karibu tena kwenye channel yangu. Jina langu mimi naitwa Lydia. Kama ni mgeni unakaribishwa sana, na kama ni mwenyeji mambo, naendelea kubaki kwenye channel yangu. So mpenzi mtazamaji, leo nataka kushare na wewe jinsi ya kuweza kufumua haya mabutu ambayo yamekaa tayari mwezi mmoja na kuchambua, kwa sababu mwezi mmoja tayari nywele zinakuwa zimejifunga funga, zimejikunja kunja. Ili usiweze kukata nywele zako, unatakiwa kufanya nini uweze kuendelea na kutunza urefu wa nywele zako. So usiache ku like, share na comment. Pia kama uko subscribe channel yangu, gusa button nyekundu hapa chini imeandikwa subscribe ili uwe mwanafamilia, uwe mwanachama kudumu kabisa katika channel yetu ya Urembo na Asili. So mpenzi mtazamaji, bila kupoteza muda, twende tukaone jinsi gani ya kuweza kufumua nywele zetu. Okay, kwa vitu ambavyo tutakuwa navyo siku ya leo, tutakuwa na kiwembe na chanuo letu pamoja na hii, guess what is this? Jamani, hii hapa ni stick zile wanazowekeaga mishikaki. Mimi ndo nimegundua huu mtindo wa kufumua nywele zangu. Pia hii naitumiaga kupigia mistari, yani ni nzuri sana. Tunaenda kufungua hizi nywele na baada ya hapo tunakwenda kuanza kuzifumua. Kwa hiyo hapa nitachukua kiwembe na kuanza kukata nywele zangu. Hapo utapima nywele zako zilipoishia, usije ukakata na nywele zako. Kwa hiyo kwa makini kupima nywele zako zilipoishia, ndipo sehemu utakayokata. So hapa nimemaliza kukata. Okay, kwa kifuatacho nakwenda kutumia hii hapa kwa ajili ya kufumua hizi zilizobaki kama hivi. Ni rahisi sana kwa sababu hii huku mbele imechongoa kama unavyoona hivi. Huku mbele imechongoa. Kwa hiyo hata kama umesuka butu jembamba kiasi gani, hii hapa ni rahisi sana kufumua hilo butu lako. Kwa utaratibu nitakwenda kufumua butu moja baada ya jingine. Kwa hiyo kama mnavyoona hivyo, nywele ikikaa muda mrefu, yani sehemu ile uliyoanzia kusuka huwa kunakuwa na uchafu kama huu unaouona. Nywele zangu mimi hazija tangled sana. Kwa hiyo kitu cha kufanya nitakwenda kutoa hivi, nitazitoanisha hivi. Kwa hiyo hapo unaona huo uchafu kabisa unaonekana.
Na hata ukiona kwenye chanuo hakuna kiasi kingi cha nywele zilizokatika. Kwa hiyo baada ya hapo nitatwist hili butu langu na kuendelea. Easy. Imenichukua masaa mawili because niko peke yangu, but ukipata mtu akukusaidia kufumua nywele hizi inakuwa rahisi sana, unamaliza mapema. Lakini mimi nilikuwa niko mwenyewe kwa nimeifanya hii kazi, nimechoka hatari. Kifumua nywele kwa mtindo kama huu niliofanya mimi, haukati nywele sana. Mimi hapa nikikuonyesha kiwango ambacho kimekatika kwenye hii process niliyokuwa naifanya hapa ni kidogo na hautaamini. Only this. Hizi tu ambazo ndo zimekatika jamani, ni hutu. Hizi ndo nywele pekee ambazo zimekatika kwa siku ya leo katika process hii ambayo nimeifanya ya kufumua nywele. Utaangalia tofauti ukiwa unafumua nywele unatoka na kiasi gani cha nywele. Mimi cha kwangu ni hiki. What about yours? Okay. Hivyo ndo mimi huwa nafumua mabutu yangu ya rasta. Na hapa ndo mwisho wa video yangu. Asante kwa kuangalia video mpaka mwisho. Kama uko huja subscribe, please make sure ume subscribe. Kusubscribe hata sio kazi jamani, haichukui hata dakika, only a second. So gusa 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 gusa, unakaribia kugusa. Yes, so umekuwa member. Usiache kugusa hiyo alama ya kengele ambayo iko pembeni ya neno subscribe ili uwe unapata taarifa kila wakati ninapokuwa nimeupload video. Okay, so I'm done. Na wakati huu nakwenda zangu kuosha nywele zangu. Bye. Tutaonana kwa wakati mwingine.